Well, ikiwa leo ni siku ya Sabasaba, yes, happy Sabasaba day, lakini pia leo ni kumbukizi ya Mama Dangote ya kuzaliwa, mama yake mzazi kabisa na Diamond Platnumz, sawa eh? Sasa tumeona posti nyingi katika mitandao ya kijamii kule, most especially kule Instagram, watu tofauti tofauti wakiwa wanamuishi siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini sasa kupitia katika akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz, naye ana lake ambalo ameliandika kuhusiana na mamake katika siku yake hii ya kuzaliwa. Diamond Platnumz ameposti hiyo picha ambayo sasa hivi unaiona hapo kwenye screen yako. Tunasemaga ni picha ya 19s, picha fulani hivi za zamani kweli kweli. Akawa amesindikiza na caption ameandika, nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi za saluni Kariakoo, tulikuwa tunarudi usiku majira kama ya saa 6 hivi kwenye daladala. Nikakwambia usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye mziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Vyote naweza kuvisahau, lakini maneno haya siwezi kuyasahau kwa sababu nilikuambia kwa uchungu na nilipokuwa na unanitazama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daladala ya Hais, na kupenda na kukuheshimu sana, na siku zote unajua kwamba wewe ndiyo sababu ya mimi kupambana usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo uliikosa kwa muda mrefu. Happy birthday mom, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha na amani. Akawa amemtag pale Mama Dangote. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz katika siku hii ya kuzaliwa ya mama yake, Mama Dangote. Lakini pia in spite of all that, comment hii ikawa imekuja kusindikizwa na comments nyingi kweli za mastaa mbalimbali akiwepo Mimi Mars, nimeona comment yake, Salama Jabir, Barnaba Classic, this is Alia of course, nimeona comment yake Billnass, na watu wengine tofauti tofauti kweli kweli nao wamemiminika hapa katika kumtakia siku ya kuzaliwa Mama Dangote. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja, bi mkubwa wako ana energy gani kwa kuhakikisha hustling zako zimefikia hapo? Yaani kitu gani ambacho ulishawahi kumwona bi mkubwa amepitia ambacho kikakuumiza, like man, I have to fight kwa ajili ya bi mkubwa. Mimi naitwa Zakwisha de la Rose, lakini hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kule Instagram, na sasa hivi tunapatikana katika Thread app kule tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Plus.